Tunaamini kwamba huyu mtu anaweza kuwa na receive revelations, anapewa mafunuo mbalimbali kutoka kwa Mungu mara kwa mara kuhusu maisha yetu kama wanadamu. Maelezo yangu haya hayawafundishi ninyi viongozi wa dini, never. Hivyo viatu siwezi kuvivaa, ila yanajaribu kuonesha namna ambavyo sisi viongozi huwa tunachuja kwa matendo yetu. Mimi kama mkuu wa mkoa ambaye nina tumadaraka fulani twa Mheshimiwa Rais tuko kwenye mikono yangu kikatiba, wavuvi camp nipo, kwenye vijiwe vya miziki ya vigodoro nipo, wapi sijui nipo. Sasa mwisho utashindwa kuanza kutekeleza sheria kwa sababu kila mmoja ukigeuka kulia na kushoto utamuona tu kama rafiki wa kawaida. Ukifikia hatua hiyo as a leader, ujue your power is dissolved katika hali ya juu ambayo huwezi tena kuwa mbwa anayeng'ata. Badala yake utakuwa ni kiongozi mwenye jina uliyejivua nguo mwenyewe. Kwa ndugu viongozi wa dini, tunaposikia kiongozi wa dini anagombana, tunainamisha kichwa chini kwamba kuna nini. Tunaposikia taasisi za dini na viongozi wake wa juu wanalumbana tena kwa ugomvi mkubwa ambao unaweza kusema hapa hamna Mungu, tunasema kuna nini? Tunapogundua kiongozi wa dini yupo zaidi kwenye lugha za kidunia, tunajua hapa napo kuna nini. Mbona anakuja kwenye anga yangu huyu? Mimi kama mtu wa kawaida sana, hii ndio anga yangu mimi, yaani huku ndio kwangu huku mimi. Na kwamba wewe kama kiongozi wa dini upo katikati, umeshika sumaku ya kunivuta kutoka huku nakotaka kudondokea kurudi kwenye huu unadhifu wa lugha. Napokuta kiongozi wa dini anakuwa na uchu wa madaraka na tamaa za mali, naanza kusema hapa pana nini? Kuna uungu. Napogundua kwamba yupo kwenye mipango ya wizi wa mali za kanisa au mali za taasisi ya Kiislamu, nasema kuna nini? Matendo haya yanaweza kuvua nguo kwa kiongozi wa aina yoyote, awe wa serikali au wa kiroho, kwa sababu matendo